Hapa ni nyumbani kwa Michael ambaye amefariki siku za hivi karibuni, na tunafahamu wazi kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Uswahilini tunasema ni mwinjilishaji, na hapa ndiyo kwenye nyumba yake. Hii nyumba watu wote wamehama. Nataka nikueleweshe kitu kimoja ambacho pengine utakuwa huelewi. Hii nyumba watu wote wamehama. Wamehama, wameelekea wapi? Mimi na wewe hatujui. Hii nyumba ilikuwa na vimbwanga au matukio ya ajabu yasiyoisha. Kwa hiyo lazima hali hiyo wakazi wa nyumba hii waweze kuhama. Kama ambavyo unaona kuna pembe ile hapa. Sasa nataka nikuzungushe sehemu ambayo mambo mazito yamedukuliwa. Yamefukuliwa. Yaani tunasema makaburi yamefukuliwa, basi ndo haya ambayo sasa hivi naenda kukuonesha. Dunia ina vitu vingi, lakini vitu hivyo pengine utastaajabishwa kwa sababu watu wengi wanaendekeza mambo ya kishirikina ama mambo ya kichawi wakiamini kwamba wao wanafanya kwa siri, lakini mauti unapowakuta basi ndio siku ambayo wanadhalilika. Sasa nataka nikupeleke sehemu ambayo vimefukuliwa vitu vya ajabu kwenye hii nyumba na kuzungusha nyumba nzima. Hii nyumba kila pembe imefukiwa kitu cha ajabu. Sijui wa Uswahilini watu wengi wanapenda kusema ni mazindiko. Uswahilini watu wengi wanapenda kusema kwamba ni kutaka nyumba isiingiliwe na kitu chochote. Sasa hapa tupo kwenye hii pembe ambayo nataka nikuoneshe. Nyumba ni kubwa kweli kweli. Nyumba ni kubwa kweli kweli. Nataka nikuoneshe nyumba, usiochukulie kwamba nyumba eti ya kitoto. Nyumba ni kubwa kweli kweli. Yaani nyumba ni kubwa kama ambavyo unaiona. Nataka nikuoneshe view ya juu, usije ukajua labda ni mtu ambaye. Hii nyumba ukiangalia vizuri utaona kabisa hii nyumba ni kubwa na ni nyumba ni mpya kabisa ambayo pengine ilikuwa inastahili watu bado kuendelea kuishi, lakini kwa upande kama ambavyo unaona shimo la choo na kila kitu, lakini cha ajabu watu wamekimbia hii nyumba na wamekimbia baada ya mtu kufariki. Sasa sehemu ya comment hapo nataka nikuulize wewe mtazamaji wangu, sehemu ya nyumba kama hii haishi mtu, je, wewe ukipewa nafasi ya kuja kuishi hapa upo tayari? Sasa hiyo sehemu ya comment unaniambia, je, upo tayari kuishi kwenye nyumba kama hii? Sasa nataka nikuoneshe pembe tu pembe, kona kwa kona, jinsi gani watu wanakufuru au jinsi gani ambavyo watu wanamkosea Allah, si ndio? Yes. Sasa nataka nikuoneshe vitu hivi ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kipo. Ndio maana nikakwambia awali kwamba I want to show you corner to corner, si ndio? Yes, I want to show you corner to corner by the way, and nadhani kile ambacho nimekuonesha pale umeweza kuona. Ujue kwenye maisha bwana, kabla hatujafukua ni hapa tunafukua. Nataka nikueleweshe kitu kimoja. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana, na ubaya wa maisha ni fumbo. Kuna wakati mwingine unaweza kufanya vitu vingi sana sirini, lakini siku ambayo utakuja kudhalilika ni siku moja tu, siku hasa ambapo utakuwa haupo. Unajua, nimeona comment nyingi sana watu wakiwa wanasema kwamba mtu akifa hapaswi kuongelewa, lakini ukweli ni kwamba mtu akifa anakuwa analinda sana vitu vyake. Mtu akifa anakuwa yupo ana protect sana vitu vyake. I mean akiwa hai, lakini akifa na maana anakuwa hamna mtu wa kuvilinda hivyo vitu. Kwa mwisho wa siku kinachobaki pale ni aibu na kudhalilika. Sasa nataka nikakuoneshe sehemu ambayo haya mambo yote yapo. Kama ambapo umeona pembe, ile pembe linavuja damu. Lile pembe sasa hivi linavuja damu. Yaani nikienda kukuonesha sasa hivi utaona linavuja damu. Hapa tumekuja na mtaalamu ama mganga wa kienyeji aweze kutambia. Sasa umeona hii pembe, ukipatazama hapa utaona kama vile hamna kitu chochote. Utaona kama vile hamna kitu chochote kimefukia, lakini hapa ndo palipoweza kutoa uhai. Kama unasikia kifo kimechukuliwa, basi kifo kilichukuliwa kupitia hii pembe. Yaani gharama za maisha yake yote zilikuwa zipo kwenye hii pembe, na hii pembe ndiyo imemgharimu maisha. Ni nyumba nzuri, ni nyumba mpya. Sijajua alipatwa na nini, labda ni tamaa za maisha, labda ni tamaa za dunia ambavyo zilivyo, lakini hii pembe ndio iliweza. Sasa hapa nataka tufukue mimi na wewe. Lile pembe nimekuonesha pale, unaweza ukasema niliweka tu alafu ikawa basi. Sasa hapa nataka mimi na wewe, macho kwa macho, ana kwa ana, tufukue uweze kutazama.
Naomba popote ulipo fanya ibada zako, kwa sababu haya ni mambo mazito ya kishirikina na mambo ya kichawi. Kwa hiyo najua wanangu, ndugu zangu wa Oman, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, mikoa yote ya Tanzania mnanipata kwa uzuri. Kwa hiyo naomba usali, uwe Mkristo ama Muislamu, usali kwa imani yako. Watu wanaleta udini kwenye vitu vya Mungu mpaka inafikia kipindi wanakufuru. Sasa nataka nifukue ili uweze kuona mwenyewe ni jinsi gani watu ambavyo wanaendelea kukufuru kila siku wakiamini kwamba wapo kwenye siri. Lakini kitu ambacho pengine kimeweza kuwafanya watu wengi waumie ni kwamba wengi wanajificha kwenye kivuli cha dini. Ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi waweze kuumia. Sasa nikupeleke sehemu ambayo nakupeleka sehemu zote. Hii ni pembe ya pili sasa ambayo tutakuja kuifukua. Hizi ni sehemu zote ambazo tutakuja kuzifukua. Si ndio mtazamaji wangu? Yes. Lakini kama ninavyokuambia siku zote, kama hujasubscribe huwezi ukaona. Yaani ukiona tu wewe haujawahi kusubscribe huwezi ukaona. Yaani hauwezi ukaona kitu chochote. Ukiangalia kwenye nyumba yake kuna miti mingi. Nataka nikuoneshe kwenye nyumba yake utaona kuna miti mingi. Hii miti ni ya kwake ambayo alijifanya ameweka kama mpaka. Alijifanya kama ameweka tuseme kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa eneo lake, lakini kimsingi hii miti ina siri nzito. Sasa nataka nikakuoneshe. Lengo sio hii, ni kwa nakuelekeza tu kidogo ili uende kuelewa. Sasa hapa nataka tukafukue. Mimi na tunaenda kufukua wakati huu hapa uone maajabu. Uchawi upo na watu wanaendelea kufanya vitu vya kiimani za kishirikina wakiamini kwamba watu hawaoni, lakini hivi vitu ni watu wanaona wazi, ni watu wanaona dhahiri shairi. Yes, sasa hapa kuna utaratibu wa kufukua mtazamaji. Kama hujasubscribe kwanza uweze kuona kitu chochote. Narudia tena, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno. Baada ya kubonyeza, bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa channel hii hapa. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Sasa ujue mimi sikuwa napenda kuongea, lakini mara nyingi huwaga napenda kuongea ili nikusisitize wewe ambaye unaweza ukaweuka usiku au mashetani yakakupanda. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kusali na kufumba macho ili uweze kuona maajabu ya Michael. Michael bwana ameweza kufariki na nadhani amefariki akiwa na watoto wengi sana, lakini pia amefariki akiwa na umri mdogo sana. Sasa nataka ukaangalie ukaone nyumba kubwa kama hii, kwa nini familia ikimbie? Unajua hivi vitu mimi nafukua sana kiundani, na ndio maana pengine naonekana mbaya, lakini main point ni kwamba mimi nataka nikuletee wewe updates ambayo ipo full package, ambayo pengine itakusaidia wewe na maisha yako. Watu wanajificha kwenye vivuli vya dini ambavyo pengine wewe mwenyewe hujawahi kuwategemea. Sasa kama umesubscribe unaenda kuona, ila kama haujasubscribe hauwezi kuona chochote. Huo ndio kweli. Kwa hiyo kama umesubscribe, haya sasa nataka tuchimbe ili uweze kuona. Nataka tuchimbe. Mimi na wewe sasa tunachimba ili tuweze kuona. Mimi siogopi chochote kwa sababu kwenye maisha mimi nipo tayari mpaka kufa, kwa sababu kufa ni lazima. Nataka tufukue sasa ili uweze kuona mtazamaji wangu.